Wanaitwa AVU Original Series. Mpenzi mtazamaji, karibu zaidi katika idara za Mr. Mbega Production kwenye mwendelezo Bad Boys vs Crazy Girls. Kama kawas, hii ni episode ya 8. Tunakwenda kuangalia kipi ambacho kinakwenda kutokezea hata pia kujiri. 075757 00 mwisho tunamalizia na 14.
Meraih, mencapai anganku, cahayakan hidup. Oh, yeah. Berapi bara jiwa kami terbakar.
Ilikuwa ni hapa mpenzi mtazamaji. Hey, sasa inakuwaje?
Lo tuh nggak usah sok jual mahal
Asimzengue bwana.
ya.
Ana bahati kamweka kwenye listi ya mtu wa kwanza kabisa, tofauti na mama yake ambaye amekuwa ni mke namba 2 sehemu nyingine tena.
Malu
Do, hii ni dharau. Kamkashifu eh?
enggak.
Kamkamata. Sasa nilikuwa nakuchukulia poa poa, si ndio?
Sekarang, ha?
Unajikuta nani unanichapa kibao? Rema, tafadhali nisamee, sikumaanisha hivyo.
Gue cinta sama lo.
Upendo wangu hatimaye leo nitakufanya kitu ambacho we tulia. Inakuwaje unampiga mwanamke chapo kweli kweli? Toba.
Gak usah ikut campur ya.
Wewe anaingilia mambo si ya kwake. Anaoneshwa. Alisa anamdharau, ni mtoto wa kike. Anachofanywa unajikuta nani we? Maskini Rema anafanywa mno ujue. Keti, acha basi tafadhali. Yaani Jenny bado anamuonea huruma Rema. Bado anampenda, hiyo ndio ishara yani. Kwa yote ambayo kafanyiwa, lakini bado still anapenda. Hawa huko nao pia wanajitetea, Alexandra pamoja na Anna. Chapu karaka wanakimbia. Rema kichapo kinamzidia huko. Huyu kajichanganya naye kapewa. Bado binti ana hasira naye. Kate, tafadhali ache basi. Wow. Bwana, hii ni awesome. Noma sana. Kate anaamua kuondoka zake. Wewe bwana mwache huyo we. Kangolewa jino, kangolewa pua, kateguliwa taya, achana naye bwana. Amestahiki. Lakini bado Jane alitaka. Jane anamwita.
Gue colok mata lo.
Nyie mnashanga shanga nini? Muondokeni hapo. Rema. Oya, acha tu mwanangu, uko sawa?
Kate buat masalah lagi ya?
Vipi Mrs. Andari, kuna tatizo huko? Anasema ndiyo.
Petasan
Kate kaamsha popo, sio mchezo.
nggak ada korban sih.
Mama anasimuliwa hadithi ambayo mtoto wake kaianzisha hapa shuleni.
Gak ngerti mau ngadepin
Kate ndivyo alivyo, popote pale utakapompeleka basi haipiti wiki, lazima kesi utaisikia.
parah.
Amechoka kama mzazi.
Kasih gua waktu untuk mencoba ya.
Naomba nipatie muda.
Gue yakin
Mimi imani inanituma kuwa Kate si binti mbaya. Anaamini kuna kitu kinamsumbua, lakini atatulia, apatiwe muda mwalimu.
berdamai.
Sawa Andari, asante sana.
Sama lo. Dari dulu lo ada selalu untuk gue.
Anajua yupo huko kwa niaba ya wazazi, yani mwalimu yuko shuleni kwa niaba ya wazazi.
Lo orangnya tuh sabar.
Anaomba amwangalie kweli kweli Kate, unakaribishwa.
Ntar gua kabarin.
Do, mzazi amechoka kweli kweli, anasikia Kate kakiamsha. Ameshaanzisha vurugu shuleni. Picha ya familia, baba, mama, Kate pamoja na kijana ambaye ni marehemu. Haya, kamata. Come on. Anang'ang'anua kiatu kimeganda.
Kalau misalnya gue tinggal dulu.
Sasa ngoja nikuache kidogo hapa Jane.
Alright.
Binti anatoka. Hey, bye.
If you need anything, just call me.
Kama ukihitaji chochote ikiwa basi nipigie.
Oke.
Kate, hivi umejifunza wapi kutwanga ngumi, kurusha mateke kama vile?
Aku belajar
Wanamuuliza na kumhoji. Binti ni noma eh? Amekiwasha kinoma noma. Rema amekoma.
Jen.
Anakumbuka nani aliyemfunza na hivi ndivyo ilivyokawa.
Stop, stop, stop.
Tulia kwanza, tulia, tulia.
Emosi itu dirasakan.
Inabidi kwanza aitumie kwa hisia.
Kan.
Namna hiyo.
Tuh kan masih lemah.
Basi anaanza kumuelewesha.
Pinggul kamu Ke bahu.
Bega, mikono, staili ya upigaji na kila kitu.
Biar nggak kena.
Okay? Haya, niangalie. Jamaa anatoa mfano namna hiyo.
Strike.
Kama hivyo, yes, kama kawas, kama ada.
Strike.
Binti hivyo ndivyo alivyofunzwa.
Oke.
Na aliyemfunza ni marehemu kwa sasa ni brother.
Yes. Yes. Sekali lagi, Kat. Sekali lagi. Yes. Yeah. Nah, gitu dong. Itu baru adik aku.
Bwana huyo ndo dadangu. Noma sana.
Gampang kan?
Kijana anafurahika kile ambacho dada amekifanya easy, si ndio? Binti alikubali. Hajajibu lakini swali alilouliza binti mwenzake. Hatimaye baada ya muda mrefu kiatu kimetoka. Anashukuru kweli kweli. Wanamtazama tu, wanamwangalia.
Dijawab.
Do, no jawab. Hakuna jibu. Hivyo ndivyo lugha inavyochanganywa, Kiarabu pamoja na English kwa wakati mmoja, inaleta raha na burudani. Binti aliambiwa awe msafi, viatu aweke nje. Sasa Ana amekasirika kweli kweli, na anamuonesha Kate kwa anachokifanya Ana kinamkera. Amegundua kosa, anatoa mkoba.
Gue
Samahani, unajua ndio hivyo.
ya lo.
Yeye pia zamani alikuwa ni msafi kama yeye alivyokuwa msafi hapo, lakini unajua tena mambo badilika, mambo kidogo ya stress, akawa binti ni tupa tupa, yani hajali popote, yeye anaweka tu. Binti hakumjibu, kaondoka, amemkera. Na kufika mbali karudi, kaja na mafagio bwana.
Gue gak akan stres
Sasa kama ni stress, safisha chumba, stress zitaisha.
bersihin kamar ini.
Kamata.
Bersih-bersih. Ya.
Na kama hajui, na ajifundishie.
Take it.
Take it.
And pick up your shoes.
Na pia viatu asisahau kuvichukua, viweke mahali pake. Kaweka viatu mahali sipo, na aliambiwa viatu viishie nje, sio huku ndani, kuja kunukisha watu harufu tu. Anatoa. Anaitwa Fiona, mpenzi mtazamaji, anakuta ujumbe.
Melekat
Nakumbuka ujumbe huu wala hajauandika bwana mdogo ambaye anaitwa Liam.
selalu.
Hiki kiboksi ndani yake kulikuwa kuna zawadi ya perfume, ni ya kijana mwingine ambaye aliangusha, lakini sasa Fiona akili yake inamtuma kuwa ni Liam ndio kamletea zawadi hii. Anazidi kufollow in love, sio mchezo. Perfume tena kabla hujalala. Hii inakaje kaje hii? Mwenzake anamuuliza, anasema kwa ajili ya kuwa na ukaribu na yeye, yani huyo mwenye perfume. Nani tena jamani anipeleka mbio moyo wako? Akujibu ni nani?
Oh,
Okay, nishaanza kuhisi jambo.
rahasia-rahasia.
Unaweka siri lakini hakuna siri tena eh?
Oke.
Ameshamfahamu, anasema okay.
Juga sih.
By the way, kuna kitu ukijui.
Kate si anak baru.
Yaani Kate pamoja na Rema, hey, leo zimetwangwa huko.
Preman sekolah aja bisa
Rema kachapwa, kapigika vibaya mno.
Yang menang
Sitaki kelele bwana, acha, niko mbali sasa hivi napata raha za dunia. Namwaza bebi wangu.
dihajar itu Rema and the gang loh.
Mimi nakwambia tena, Rema kapigwa na gengi lake, yule binti ni noma sana. Anamzungumzia Kate. Nyamaza bwana, asimsifie namna hiyo. Vipi tena, mbona anainuka? Ameenda kuchukua mto, anataka akumbatie mto hapa. Hey, anaufanya mto kuwa ndio nani? Kuwa ndio Liam. Amekolea kweli kweli. Pande hizi mpenzi mtazamaji, naona dogo anakusanya wadudu. Sasa amecheza na mimi, ni muda wa kulipa kisasi. Tupa hapa, akiwa hapa nasikia kelele,
Ya.
ikabidi achungulie, tayari ameshamaliza usafi. Nimechoka kweli kweli.
Ya, begitulah tinggal di asrama.
Inabidi namna vile ndivyo ambavyo mambo yawe.
Juga
Usafi uzingatiwe, matatizo yasiwepo.
Na akiwa msikivu atakuwa pamoja.
Ngapain sih ada aturan?
Shule yenyewe haina hata simu, nahitaji angalau muda mmoja mmoja nizungumze na boyfriend wangu na boeka. Ndio maana anakuwa na stress.
Ikut gue yuk.
Basi njoo nami tuongozane huko.
Mau kemana lagi?
Wapi tena? We nifate bwana, fata nyuki ule asali. Lakini usisahau kuna option weka katikati hapo, unaweza ukarudi na manundu. Umeumuka kama andazi lotiwa amira, sio mchezo.
Lebih dekat kembali Barbara.
Binti anahitaji simu, kuna mahali anampeleka mwenzake.
Tuh.
Sasa tunaona kule we mwenyewe kwa macho yako, basi kule ndipo lipo simu. Let's go, twenzetu. Shuleni simu haziruhusiwi, labda tokezee dharura maalum. Hapa watu wanapanga foleni kama lote, sio mchezo. Utafikiri umekwenda kuchukua namba ya NIDA. Unaenda saa 10 za alfajiri unarudi saa 4 za usiku na mara hujafanikiwa. Foleni kama lote, sio mchezo. Next on Bad Boys vs Crazy Girls. Namna hiyo mpenzi mtazamaji, yafuatayo kama runinga inavyotuonesha.
Dari sini, Bre, lama banget ih.
Secepatnya sayang, aku tuh udah ngerancang banyak banget ide buat bebasin kamu.
Bu, Kate sama Liam diculik. Apa? Deden, saya nggak mau mati muda.